Nakusalimu katika jina la Yesu tena. Ni Jumapili nzuri ya baraka tarehe 25 mwezi wa pili ambao Mungu ametupa, na nataka tujifunze kitu kwa haraka kabisa kwa habari ya maisha matakatifu. Holy life. Au unaweza ukaandika holiness, utakatifu, vyovyote. Maisha ya haki na utakatifu, maisha matakatifu, kulingana na kitu ambacho unafikiri utaelewa kwa wepesi. But I'm talking about maisha matakatifu. Spirit of the Lord, take your place. Chukua nafasi yako mahali hapa. Tufundishe na kututia katika kweli yote, yafunue mapenzi makamilifu ya Mungu kwetu katika jina la Yesu. Amen. Okay, maisha matakatifu. Katika hili jambo la kwanza ambalo tutaliangalia, utakatifu ni nini? Utakatifu ni nini? Jambo la pili ambalo tutaliangalia, nani anapaswa kuwa mtakatifu? Je, ni Mtakatifu Cecilia, Mtakatifu Thomas, Mtakatifu Paulo au nani? Na tulifundishwa aina za watakatifu. So nani anapaswa kuwa mtakatifu? Na hapo hapo ni lini unapaswa kuwa mtakatifu? Maana kuna watu mpaka ufe ndo unakuwa memory yako inatoka mtakatifu fulani. Je, is that right? Lakini jambo la tatu tutakaloiangalia ni kwa nini uishi maisha ya utakatifu? Kuna faida gani? Kuna umuhimu gani? Kwa nini maisha matakatifu? Nikiishi vyovyote ninavyojisikia, kwani it's okay? Kwani lazima? Jambo la nne, nifanyeje niwe mtakatifu na nidumu kwenye maisha ya utakatifu? What should I do to be holy and how can I maintain holiness? Nifanye nini niwe mtakatifu na nidumu katika maisha ya utakatifu? Hayo ndiyo maeneo manne ambayo tutawekea mkazo kwa kadri tunavyoendelea kujifunza. Utakatifu ni nini? Kipengele chetu cha kwanza tunaanza. Ninaomba unisikilize kwa makini kabisa. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kumcha Mungu na kuepukana na uovu. That is a very simple definition. Ni kumcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, alafu tutakwenda mstari wa 8. Ayubu 1 mstari wa kwanza, alafu tutakimbia kwenda mstari wa 8. Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu, moja. Namba mbili, mwelekevu. He was perfect and upright. Na alimcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Huyu ni Mungu anatangaza, anamwambia Shetani, umemuona? Huyu ni mtu mkamilifu. Imagine Mungu mbinguni anam address Ayubu kwa Shetani, anamwambia hata mimi mbinguni sina deni na Ayubu. Ni mtu mkamilifu. He is perfect. Alafu ni mwelekevu. Ikisema mtu mwelekevu, mwelekevu ni nani? Ni mtu anayesikiliza maelekezo na kuyafanyia kazi kwa wepesi. Anaelekezeka. Ni mwelekevu. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, tukisema mtu mwelekevu ni mtu ambaye ni mchaji, mambo yake yamenyooka, maisha yake hayana maswali. Kwa kuna kuelekezeka au uelekevu kwa namna kuwa to be instructive, lakini namba 2, to be upright.
Nafikiri Kiingereza kimeweka vizuri. Kuna watu hawafundishiki, hawaelekezeki. Yaani we ni nani unielekeze? Yaani kwani mimi ni mtu mzima naweza kujiongoza? Sasa huyo mtu sio mwelekevu. Manake Mungu alipokuwa akisema Ayubu nataka 1 2 3, Ayubu was very concerned na sauti ya Mungu kila wakati. Na ukiendelea kusoma, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, utaona mpaka Ayubu ana address anasema siri ya Bwana ilinijia katika ujana wangu. Manake ni mtu ambaye sio kwamba alianza leo kumcha Mungu. Anasema siri ya Bwana yeye ilimjia akiwa bado kijana. Kwa hiyo sio kwamba alipooa ndo akawa upright, sio kwamba alipoanza utumishi ndo akawa mchaji. Hapana, alianza tangu siku nyingi. Sasa huyu anatupa definition nzuri ya utakatifu. Utakatifu ni kuishi maisha ya uchaji, maisha yenye hofu ya Mungu, yani na kuepukana na uovu. Ukisikia tunasema kuepukana na uovu, manake uovu unaweza kuepukika. Ukisikia Mungu anasema ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka uovu, manake unaweza kuepukika. Kama ingekuwa ni kitu hakiwezekani kuepukika, basi Mungu asingekubali iandikwe, kwa sababu singekuwa uongo sasa. And the word of God says jumla ya neno la Mungu ni nini? Kweli. Kwa hiyo kama imeandikwa humu, bila shaka ni kweli. Kwa hiyo Ayubu ana display maisha ya utakatifu ni maisha gani? Ni maisha ya mtu anayemcha Mungu na kuepukana na uovu, mtu mkamilifu na mwelekevu. Kwa hiyo tunapozungumzia utakatifu tunazungumzia uchaji, tunazungumzia ukamilifu, tunazungumzia uelekevu. Hizo pointi note ni za muhimu sana. Number 1. Lakini namba 2, ninapozungumzia utakatifu, utakatifu ni roho. Utakatifu ni roho ambayo inamuongoza mtu au inamwelekeza mtu namna sahihi ya kufanya ili aishi mbali na dhambi. Ni roho inayomwendesha mtu, inayomwelekeza mtu nini cha kufanya ili awe mbali na dhambi au na maisha ya dhambi. So holiness is the spirit. Utakatifu ni roho. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 4. Sasa kule mbele nitakuelekeza vizuri, utaelewa kwa nini huwa unahitaji Roho Mtakatifu. Kwa sababu mambo yote ya rohoni hayaendeshwi kwa namna ya mwilini. Ukitaka kuendesha mambo ya kiroho kwa namna ya mwilini utakwama. Ukidefine holiness kwa namna ya mwilini utakwama. Ili jambo linaanzia kwanza rohoni, alafu linakuja mwilini. Baba amefundisha mara kadhaa hapa akasema mafanikio yoyote mazuri yanaanzia rohoni, sio mwilini. Nakumbuka alifundisha hapa kwenye Divine Establishment, akanazungumzia kipengele cha ukuaji, spiritual growth au spiritual maturity. Akasema kwamba ili Mungu akuamini kwa vitu vikubwa lazima roho yako kwanza uwe na ukomavu katika mambo ya rohoni. So sio tu katika mafanikio ya kiuchumi ya kinini, bali pia hata kutembea katika maisha matakatifu inahitaji spiritual maturity. Kwa sababu kuna watu ambao wameshaona kawaida anatenda dhambi alafu anatubu. Huyo mtu huja kumwaminisha kwamba inawezekana kuishi maisha ya utakatifu ni kazi ngumu. So it's like a baby, mtoto anakosea, unamchapa na kesho anarudia. Kwa sababu ya mtu hajakua, ndio maana. Yaani mtoto anaweza kulamba sukari, unachapa, baadaye anarudi analamba tena. Sema si nimemchapa huyu, mbona amerudia? Ni mtoto. Kwa mtu yote ambaye ni mtoto katika mambo ya Mungu, ni ngumu kuishi maisha ya utakatifu. Ni mpaka awe na hii roho ndani yake, awe mtu wa rohoni. Au it takes spirituality to live holy life. High standard of spirituality. Watu wote wa mwilini ni ngumu kuelewa hili fundisho. This doctrine is very difficult kwa watu ambao wanaongozwa na mwili, ambao wako rohoni. But it's very very easy kwa mtu ambaye anaongozwa na roho. Warumi 1 mstari ule wa 4 nimesema. Biblia inasema, naomba nianzie mstari wa 3 ili upate concept nzuri. Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa utukufu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. So Alidhihirishwa katika roho ya utakatifu, in the spirit of holiness. Yesu alifunuliwa kwetu kutuonesha kwamba utakatifu upo na unawezekana. Ukisoma Warumi sura ya 8, nitawasomea huku mbele, utaona Yesu alikuja katika mwili aishi maisha kama yetu ili atuoneshe kwamba it is very possible kuishi duniani na ukawa na maisha matakatifu. Mbona mnaniangalia sana? Nimeleta mambo mapya. Yaani nikisema maisha matakatifu kwako wewe mwanachuo namaanisha unaweza kuishi bila boyfriend na haufi, na hauzini na mtu yoyote na haufi, na maisha yanaendelea. Ndio ninachomaanisha. Si ndio sentence nyepesi ambazo mnaweza kuzielewa? Haleluya. Yesu, nilikuwa nakuonesha kwamba Kristo Yesu alifunuliwa kwetu kwa roho ya utakatifu. So utakatifu ni roho. It is a spirit. Utakatifu ni nini? Ni roho. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu tu kinatokea. Kama ambavyo unasikia mtu ana roho ya uzinzi, ana roho ya kitu fulani, ana roho ya ulevi, basi na utakatifu kuna roho ya utakatifu. What if hii roho ikawa inafanya kazi ndani yako? Unaonaje? Mgeukie jirani yako mwambie, unaonaje roho ya utakatifu ikiwa ndani yako? Amesema anaonaje? Yaani badala ya kusema kwamba ana roho ya uongo, wewe mwenzetu ukatajwa kwamba una roho ya utakatifu. How does that sound? Very smart. Kwa ni roho ambayo inakaa ndani ya mtu. Na ukumbuke kitabu cha Ezekieli, ngoja nikuonyeshe. Ezekieli sura ile ya 36 mstari wa 26. Anasema hivi, nami nitawapa moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu, ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Napenda mstari wa 27 anasema, nitatia roho yangu ndani yenu, nitatia roho ya utakatifu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. So Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, hii roho ikiwa ndani ya mtu, Mungu anasema nikiitia hii roho nitawaendesha katika sheria zangu, mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. So inakuwa rahisi kushika neno la Mungu na kulitenda ukiwa na roho ya utakatifu. Inakuwa rahisi kuyashika maagizo ya Bwana na kuyatenda ukiwa na roho ya utakatifu. Nani ananielewa ninachokiongea? So holiness in the spirit. Lakini jambo la tatu, utakatifu ni imani. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama tunasema kwamba imani inazaliwa kwa kusikia, maana yake kwa kadri unavyolisikia neno la Mungu, Mungu mtakatifu, kwa sababu neno la Mungu, hata Biblia pale juu imeandikwa ni Biblia. Naomba mnijibu. Biblia imeandikwa ni Biblia. Maana yake tunapomzungumzia Mungu, neno lake, maagizo yake, maelekezo yake, we speak about holiness. Mungu hachangamani na uchafu kwa namna yoyote ile na kwa sababu yoyote ile. Kwa kama sisi tunahusiana na Mungu na tunasema tunakaa nyumbani mwa Mungu kujifunza kusikiliza neno, maana yake yale tunayoyasikia yanapaswa kuwa ndiyo maisha yetu. I mean, imani chanzo chake ni kusikia. Kwa unapokuwa unasikia neno la Mungu ambalo ni neno takatifu na ni la Mungu mtakatifu, kinachopaswa kuingia ndani yako ni kitu gani? Holiness. Kwa nimeka simplify tu hivyo kwamba utakatifu ni imani, it is faith. Ni tendo la imani au ni matendo ya imani. Basi. So tunakuwa watakatifu by faith, kwa imani. Ukikosa imani kwa ajili ya utakatifu, you will never ever live a holy life. Hautakaa uishi maisha ya utakatifu. Kwa unapokaa kwenye neno la Mungu kila wakati, unapolisikia neno la Mungu kila wakati, ile imani inajengeka ndani yako. Unaanza kujikuta unaona inawezekana kuishi maisha matakatifu. Waebrania sura ya 11, Hebrews 11 Kuonesha kitu kizuri. Mstari wa 5 Biblia inasema kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Ilikuwa imeshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu mpaka Mungu akasema huyu afi na muhamisha. By faith, kwa imani. Kwa imani Enoko alifanya nini? Alihamishwa. Kwa nini? Alimpendeza Mungu. Kule mbele nitakuonyesha maisha ya Enoko, utanielewa kwa nini Mungu anasema alimpendeza. But I just wanted you to get this point, like kwa imani, by faith. It was by faith. Kwa ukitaka kuishi maisha matakatifu kwa matendo, kwa nguvu, kwa kulazimishia, utakwama. Lazima kwanza uamini moyoni mwako kwamba inawezekana. Ukishakuwa umeamini, utaanza kuishi hayo maisha bila kustruggle chochote. Wala uhitaji kusema hivi leo nilivyotembea nimeishi maisha matakatifu au la. Hivi nilivyoongea ni maisha sio hivyo. Sasa huo ni utumwa. Biblia inasema hapa mstari wa 6 Waebrania 11 sasa, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani huwezi kuishi maisha matakatifu. So when we speak about holiness, tunazungumzia it's a faith, act of faith. Ni tendo la imani. Tunapozungumzia utakatifu tunazungumzia imani katika matendo. Sasa I don't know how should I put it ili unielewe kwa wepesi. Lakini nataka uelewe kwamba cha kwanza lazima uamini. Lazima uamini moyoni mwako kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu. Kama hautakuwa na hiyo imani, itakuwa ni jambo gumu kwako. Na kuhakikishia litakushinda, ni jambo gumu sana. Lazima uwe na imani kwanza kwamba mimi Angel ninaweza nikaishi maisha matakatifu. So sio kitu kinajitokeza automatically, it's something intentional. By faith we believe we can live holy life. Asema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maneno mepesi ni kwamba pasipo imani haiwezekani kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo imani ndio inakusaidia wewe kuishi maisha matakatifu. Kuna mtu anaamini kwamba nikiamka asubuhi nikaenda kuuza dawa yangu, dawa ya mende, kunguni, viroboto, nitapata hela na nitaendesha familia yangu. Imani ni kitu cha ajabu sana. Na kuna mtu mwingine ni mfanyakazi wa serikali, ana mshahara mzuri na kila siku anaamini ile pesa haimtoshi na ana madeni. Alafu yule anayezunguka anasema dawa ya mende, viroboto, panya, kunguni, usikae na panya nyumbani kwako, jipatie hii dawa, dawa mende, kunguni, viroboto. Hivyo hivyo, hivyo hivyo akiwa anatangaza wewe unacheka na wewe unaigilizia nyuma yako, dawa mende, kunguni, viroboto, mnacheka kidogo. Nakwambia inampa chakula, anakula, anasomesha watoto, anatunza mke wake, anatunza familia yake, wanaishi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Yaani anaamini nikizunguka au mzunguko nitarudi hapa na 20,000, na hakika anarudi nayo. Anapata mahitaji yake, siku inaisha. Kesho tena anaamka, dawa ya mende, viroboto, kunguni, anapata hela. Yaani imani ni kitu crazy sana. Yaani kitu ambacho watu wa kawaida huwa hawawezi kuelewa. Lakini kwambie wewe mwenyewe uko jinsi ulivyo kwa sababu ya imani yako. Siku ukielewa siri iliyo nyuma ya imani, utaboost uanze kuamini vitu vingine vikubwa zaidi. Nani ananielewa ninachokiongea? Yaani siku ukielewa siri iliyo nyuma ya imani. Kwa maneno mepesi ni kwamba kwenye haya maisha hakuna mtu asiye na imani. Ila sasa imani sahihi chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Kristo basi. Lakini kila mtu ana imani. Ndio maana mtu anaamini nikitoka hapa nikienda kwa mganga nitapata hela. That is faith. Kaka mmoja akanihadithia, alikuwa ananileta hapa kanisani, amenibeba analeta kanisani, akaniambia alikuwa na abiria wake. Yule abiria alikuwa anamrequest, anamwambia nipeleke kwenye mizunguko yangu. Siku moja akamwambia, samahani, naomba kujua hivi nikikuomba unipeleke saa 11 au saa 10 alfajiri utakubali? Yeye akamwambia, kwa kuwa wewe ni mteja wangu mimi nitakubali, no problem, tutaenda. So anasema akampigia simu ile alfajiri saa 10 hivi, akamwambia twende. Asema wakaenda, akamwelekeza, anaona wanaenda wanaenda tu. Finally wakatokea makaburini. Asema akamwambia Samahani, naomba wewe unisaidie usimame tu hapa, alafu hichi chombo chako cha usafiri kinikinge, nataka kuoga mara moja. Sasa nataka nioge tu hapa mara moja, wewe tu unaweza ukageukia huku, usiniangalie. Mimi naoga tu hapa chap chap, alafu tunaondoka. Asema nilitetemeka, niliogopa. Huwezi amini, nilimkubalia akasogea hivi pembeni, niliwasha, nilikimbia. Aliwasha, anasema nilikimbia. But akawa ananieleza changamoto ambazo wanakutana nazo njiani ni kama hizo, kwamba mtu anataka usafiri alafu anaenda makaburini kwa sababu kuna imani anayo kwamba nikienda kuogea makaburini, so you never know, maybe mme wangu atabaki, you see, au labda biashara yangu itaenda vizuri. Kuna wanawake wanaamini bila dawa ndoa haiendi. That is faith, ni imani. Kwa hiyo maana nimekuambia hakuna asiye na imani. So kuna watu wanaamini kabisa kwamba huyu mwanaume bila kumwekea dawa fulani atulie hapa nyumbani. Sasa dawa yake ni nini? Ngoja nimkorogee kitu. That is faith, ni imani. Na kuna kina sisi ambao tunaamini Bwana asipolinda nyumba, wanaolinda wanafanya kazi bure. Na ile pia ni nini? Ni imani. So we choose tuko upande gani? Au hata usipochagua, maisha jinsi yalivyo yanakulazimisha kuishi kwa imani. Bila wewe kujua au kwa kujua, unaishi kwa imani. Nani ananielewa ninachosema? I once told you, like, ukichukua Panadol ukameza, what do you expect? Kichwa kiache kufanya nini? That is faith. Ni imani. Kama ambavyo mwingine anaweza akaamini nikiomba napona. Ni imani tu. Kwa sababu now you just tell me, mahusiano gani yaliyopo kati ya kale ka kidonge na kichwa? Yaani kuna uhusiano nini? It is faith. Ni imani tu. Kwa hakuna mtu yeyote asiye na imani, ni kwa sababu tu labda hujaelewa kwamba unaishi kwa imani. Ila ukweli rafiki yangu, unaishi kwa nini? Kwa imani. Sema imani sahihi sasa ndio inayotokana na neno la Mungu. Kwa tunapozungumzia maisha ya haki au maisha maovu, ni pia ni imani. Kuna mtu anaamini kwamba haiwezekani kabisa kuishi maisha matakatifu. Huwezi kuwa mtakatifu, yani wewe unaishi duniani wewe mtakatifu. Mtakatifu ni Mungu tu. So huwa ninaona sisi ambao tunaposti huko mitandaoni na nini, tunakutana na mambo ya namna hiyo sana. So watu wanasema, mnajifanya watakatifu, unajifanya mtakatifu. Mtakatifu ni Mungu tu. Even wadada fulani wananitumiaga message mara kwa mara, yuko kwenye mahusiano na kaka, na kaka anasema mimi nataka tuwe tunakutana kimwili. Yule dada akaresist kwamba hapana, mimi siwezi, wewe hujanioa, kwa hiyo hatuwezi kuzini. Kaka anamwambia, haya mtakatifu wa watakatifu. You see what does that mean? Kwamba yani unajifanya mtakatifu, haiwezekani kuwa mtakatifu. Hata kama hujaolewa huwezi kuishi bila kukutana na mwanaume, lazima uzini kidogo. Na hata kama wewe ni mwanaume lazima ukutane na mwanamke kidogo. Mnaishije kwenye mahusiano kama magogo tu bana? Lazima mshikane shikane kidogo, mfanye fanye nini? Lakini mimi na mume wangu tuliishi na hatukufa. Nipigieni makofi. It is faith. Unaamini kwamba inawezekana mkaishi hivyo na inawezekana, ni imani. Na pia kutokuwezekana ni nini? Ni imani. So maisha matakatifu ni imani. Mimi nitashangaa siku moja hapa tumekutangaza uchumba, alafu tunapewa habari zako, unakuja kufunga ndoa hapa kitumbo kiko ndi. Either tunajua au hatujui. Unakuwa umemdisappoint Mungu sana. Inawezekana ukakaa kwenye mahusiano, kwenye uchumba na bila kuzini na huyo mtu mpaka mkaoana, and you will not die. Nimeongea vizuri? Mgeukie kijana mwenzako ambaye umekaa na kijana, mwambie you cannot die. Ni shetani amewaaminisha watu. Na ndio chanzo ni kusikia. Sikia mnakaaje bana kama dada yako bana, kwani huyu dada yako? Basi mnaposikia na nyie mavichwa hivi, mnaanza kuamini ila kweli, ila kweli. So me, that's why I nowadays wonder. Kule mbele nitawaonesha maisha matakatifu ni something intentional. Yaani unadhamiria kutoka ndani. Maana mimi nashangaaga, hebu njoo, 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 njoo. Nashangaaga, yani where do people get confidence? Hebu zunguka kwa hivi hapo. Watu wanapata wapi ujasiri? Dada hujaolewa, kaka hujamuoa huyu dada. Eti unakuta kila saa wako hivi. Dada ameweka na kamkono hivi. Si ndio mnafanyaga? Umeona? How dare you? Mnatoa wapi energy?
Yaani maisha ya dhambi yanachochewa na pia maisha matakatifu yanafanyaje? Yanachochewa. Kule mbele nitawaonesha nifanyeje niendelee kuwa mtakatifu. Unayachochea. Ukijichanganya tu ukaacha, ni sawa na umebandika maharage jikoni, alafu watu tunasema yatajiivisha. Hayajiivishagi, yanawekewa mkaa. Kama ni kwenye kuni zinachochewa, zinachomekwa tena, zinachomekwa mpaka yaive. Kwa sisi tumeitiwa kuchochea yale maisha. Of course utakatifu uko ndani yako tayari, nitakuonesha huku mbele. Lakini unachochewa. Mtu yeyote akiwa na pesa kwenye mkoba alafu hajui kwamba kuna ile pesa, anaweza kutembea kwa mguu umbali mrefu kabisa. Lakini japokuwa pesa anayo, ila anatembea umbali mrefu. Kwa nini? Amekosa ufahamu kwamba pesa anayoitafuta iko kwenye mkoba wangu. Ni sawa na wewe kama mwana wa Mungu, usipojua kwamba utakatifu unawezekana, unaweza kujikuta unakuwa mtumwa wa dhambi. Me, I don't like that kind of life ambao kila siku unakuja kutubu. Baba, Mungu nisamee, Mungu nisamee, Mungu sikuwa nimedhamiria, yani Mungu kwa kweli nitie nguvu. Wewe kila siku jamani. Wiki hii Mungu akakusamee. Mimi sio Mungu, of course, and I can never ever be God. But I'm just trying to think. Leo umekosea, umekuja umeomba msamaha. Yes, okay, pole mwanangu, nimekusamee. Hebu jiweke na kwenye nafasi na yeye ni mzazi. Leo kesho tena mtoto wako anarudi, mama samahani, nimevunja kikombe. Ah, sawa mwanangu, sirudie. Haya. Kesho, mama samahani, nimevunja glass. Pole mwanangu, sawa mwanangu, sirudie. Kesho kutwa, mama samahani, nimevunja sahani. Sasa huyo ni mtoto au ni nini? Kwa hiyo Mungu mnamfikiriaje? Mungu ametupa neema ya kuishi maisha matakatifu ili kuepusha stress za namna hii. Hakuna raha kwenye aina hiyo ya maisha. Hakuna raha. Kwanza, dhambi ni utumwa. Nitawafundisha kule mbele. Kwa sababu dhambi sio asili yako. Ndio maana unapofanya dhambi yoyote unahangaika. Unaweza kwenda kuzini na unaona it's fine. Ila ukishamaliza unaanza kushangaa, moyo unakuuma, unahangaika, unahangaika. Kwa nini? It's not your nature. Nani amenielewa nilichokisema? So utakatifu ni imani. Lazima uwe na hii imani. Na mimi nawaombea leo katika jina la Yesu. Tunapomaliza kujifunza hili somo, hii imani isink kwenye moyo wako. Uanze kuamini kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu bila struggle yoyote. Na itakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. So hicho kilikuwa kipengele chetu cha kwanza. Utakatifu ni nini? Namba 2. Ni nani anapaswa kuishi maisha matakatifu? Namba 1 A au namba 1, sijui unaandikaje. Kila ambaye amezaliwa na Mungu. Kila ambaye amezaliwa na Mungu. Yaani kwa maneno mepesi, kila aliyeokoka. Yakobo 1:8 anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno lake. So Mungu ametuzaa sisi kwa neno lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 3:1, tazameni pendo la namna gani tuitwe watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. So wale wote waliozaliwa na Mungu au watoto wa Mungu au waliookoka wanapaswa kuwa watakatifu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Petro wa kwanza sura ya kwanza 15 na 16. Biblia inasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi